Dalili namba 1 ni mabadiliko katika matiti. Na katika video yetu ya leo tunakwenda kuzungumzia dalili za mimba ya mtoto wa kiume. Kwa kwanza tuanze kuangalia dalili ya kwanza ya mtoto wa kiume ni ule mstari wa tumboni. Wanawake wengi wanapokuwa na ujauzito hutokewa na mstari ule wa tumboni unaanzia maeneo ya chini ya tumbo unapanda kwenye kuja kuvua kitofu. Kwa mtoto wa kiume mstari ule huwa unavuka kwenye kitofu unakuja mpaka juu, yani unaanzia chini unavua kitofu unakuja mpaka juu. Ukiona mstari umechora kuanzia chini mpaka kuvua kitofu, hiyo ni dalili ya mtoto wa kiume. Lakini ukiona mstari haujavua kitofu, umeishia kwenye kitofu kaishia, hiyo ni dalili ya mimba ya mtoto wa kike. Dalili namba 2 ya mtoto wa kiume ni ukaaji wa tumbo. Tumbo la mtoto wa kiume huwa linakuwa kwa chini, alafu linakuwa limerefuka kwa mbele, linakuwa limerefuka kwa mbele kidogo, ambayo inakuwa ni tofauti na tumbo la mimba ya mtoto wa kike, inakuwa limekaa kwa juu kidogo, inakuwa liko sio refu kwenda mbele sana. Dalili namba 3 ya mimba ya mtoto wa kiume ni mapigo ya moyo. Kitaalamu, mapigo ya moyo ya mtoto wa kiume anapokuwa tumboni, endapo akipimwa na wataalamu, huwa yako haraka zaidi ya mtoto wa kike. Na dalili namba 4 ya mtoto wa kiume ni mabadiliko katika matiti. Tunaposema mabadiliko katika matiti, mimba ya mtoto wa kiume huwa matiti yanakuwa meusi sana kuliko mimba ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike matiti yanaanza kuwa yasibadilike, akabaki vile alivyo, lakini unapobeba mimba ya mtoto wa kiume utashangaa matiti yanazidi kuwa meusi meusi zaidi. Na dalili nyingine ya mimba ya mtoto wa kiume ni mabadiliko ya sura. Mwanamke ambaye amebeba mimba ya mtoto wa kiume hawezi kuharibika sura sana kama mwanamke aliyebeba mimba ya mtoto wa kike. Mwanamke aliyebeba mimba ya mtoto wa kike ataanza kuona sura, machunusi yanatoka mengi, sura imeharibika. Hiyo ni dalili ya mimba ya mtoto wa kike. Lakini kwa mwanamke ambaye amebeba mimba ya mtoto wa kiume ataendelea kupendeza na kupendeza, sura yake haitaharibika, ataendelea kung'aa kama kawaida. Na dalili ya mwisho ya mimba ya mtoto wa kiume ni kupenda kula sana, hususan kula vyakula vile vya sukari. Ukiona mwanamke anapenda vyakula vitamu sana kipindi cha ujauzito na kula mara kwa mara, hiyo ni kiashiria kwamba ana mimba ya mtoto wa kiume. Na hii ni Science Tip. Kama mgeni katika channel yetu, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinahusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hizi ni baadhi ya video zetu. Hakikisha umegusa moja ya video hizi kwa kujifunza zaidi. Asante.